Kampuni ya Barrick imeikabidhi serikali ya Tanzania dola milioni 100. Ni utekelezaji wa makubaliano baina ya pande mbili hizo, ambapo Barrick itailipa Tanzania dola milioni 300. Mkurugenzi mkazi wa Barrick Tanzania Hilarie Diarra na Luis Correia, meneja mkuu mgodi wa North Mara, ndio wamemkabidhi jijini Dodoma hundi ya mfano waziri wa fedha Philip Mpango kwa niaba ya Barrick.
Masuala muhimu yaliyokubalika na kila upande yako masuala matano muhimu. La kwanza ilikuwa kuunda shirika la madini la Twiga lenye umiliki wa pamoja litakalofanya kazi nchini katika kusimamia uendeshaji wa migodi ya Bulyanhulu, Buzwagi na North Mara pamoja na migodi mingine nchini, ambapo serikali ya Tanzania itashiriki katika utoaji wa maamuzi kuhusu uendeshaji wa migodi, mipango, manunuzi pamoja na masoko ya madini. Shirika la madini la Twiga lilizinduliwa rasmi tarehe 20 Oktoba 2019. Swala la pili ni nia ya kampuni ya Barrick kufanya kazi na serikali ya Tanzania katika maeneo ya uchambuzi yakinifu juu ya jinsi nchi yetu itakavyonufaika na maendeleo ya uchakataji wa madini, kwa Kiingereza ni smelter facility. Swala la tatu, faida za kiuchumi zitokanazo na migodi ya Bulyanhulu, Buzwagi pamoja na North Mara zigawanywe kwa msingi wa usawa kati ya washirika, yani 50 kwa 50, ambapo hisa za serikali zinazotokana na faida za kiuchumi zitatolewa katika mfumo wa mrahaba, kodi pamoja na kupata asilimia 16 ya faida kutokana na makampuni hayo kufanya kazi hapa nchini. Swala la nne, kampuni ya Barrick kulipa dola milioni 300 za Kimarekani kwa serikali ya Tanzania kama malipo ya patano kuhusu fidia ya kodi kutokana na makubaliano yaliyofikiwa. Na tano, serikali ya Tanzania kuruhusu usafirishaji wa makinikia nje ya nchi. Itakumbukwa kwamba malipo ya dola za Kimarekani milioni 300 ni nje ya hiyo kanuni ya asilimia 50 kwa 50. Kuhusu malipo ya mwanzo ya dola za Kimarekani milioni 100 ambazo nimepokea mfano wa hundi hivi punde. Hundi ya dola za Kimarekani milioni 100 ambayo nimeipokea leo ni sehemu ya malipo ya awali ya kiasi cha dola za Marekani milioni 300. Mbali ya makubaliano hayo, kampuni ya Barrick imekubali kufanya yafuatayo. Kwanza ni kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 5 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa mtambo wa kuchakata madini nchini, yani smelter. Pili, Barrick wamekubali kuanzisha ushirikiano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoa hadi dola za Marekani milioni 10 kwa kipindi cha miaka 10 kwa ajili ya utoaji wa mafunzo yanayohusu sekta ya madini. Na tatu, Barrick wamekubali kutoa hadi dola za Marekani milioni 6, samahani, kutoa dola za Marekani 6 kwa kila aunzi ya madini itakayouzwa ikijumuisha mchango kwenye mfuko wa maendeleo ulioanzishwa na kampuni ya Barrick Tanzania ili kusaidia jamii zinazozunguka maeneo ya migodi. Na nne, Barrick wamekubali kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 40 kwa ajili ya kuboresha kipande cha barabara kati ya Bulyanhulu na Mwanza na kujenga nyumba na miundombinu yake.
Kutoka jijini Dodoma, Fredi Mwanjala, Maelezo TV.
Hitimisho.